Mwenyekiti, Halmashauri ya Mji Makambako kupitia Divisheni ya Utawala na Rasilimali Watu imepokea tuzo ya utendaji kazi bora kwa mwaka 2022/2023 na kushika nafasi ya kwanza kwa halmashauri za miji Tanzania Bara. Katika kikao kazi kilichoitishwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kilichofanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 13 Oktoba 2023, Halmashauri ya Mji Makambako kupitia Divisheni ya Utawala tumepokea tuzo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya pili mfululizo, yaani mwaka 2021/22 na 2022/23. Pamoja na mambo mengine ya kiutendaji yaliyoagizwa katika kikao hicho, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Mheshimiwa George Simbachawene Mbunge alitoa tuzo kwa halmashauri zilizofanya vizuri katika utendaji bora. Vigezo vya tuzo zilizotolewa kwa halmashauri zilizofanya vizuri katika utendaji bora ni kama ifuatavyo: Moja, utekelezaji wa maagizo ya serikali kwa wakati na kwa kufuata miongozo, kutokuwa na malalamiko mengi yanayohusu masuala ya watumishi, kuwa na taarifa sahihi za watumishi, utoaji wa huduma bora kwa wakati, kuzingatia maadili katika matumizi ya mifumo mbalimbali ya kiutumishi na matumizi sahihi ya TEHAMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi, baraza lako tukufu la madiwani ya Halmashauri ya Mji Makambako kwa kuhakikisha kuwa divisheni zote na vitengo vyote vilivyopo Halmashauri ya Mji Makambako vinatekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa wakati. Lakini pia niwashukuru na kuwapongeza sana timu ya wataalamu wote wa management, maana CMT, kwa maana wanapopokea maagizo kutoka kwa Katibu Mkuu Utumishi, wao ndio watekelezaji na wanatekeleza kwa wakati na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Mwisho kabisa, tuzo hii ni yetu sote, kwa pamoja tunatekeleza.